Selous TV, tupo pamoja.
Katika kipindi hiki cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2021, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ilipokea jumla ya taarifa 72 na za malalamiko mbalimbali. Katika taarifa hizo, taarifa 39 zilihusu rushwa na uchunguzi wake bado unaendelea. Aidha, taarifa 33 hazikuhusu rushwa, hivyo walalamikaji walishauriwa kuelekezwa kupata msaada kwenye taasisi husika. Katika taarifa hizo 72 zilizopokelewa zilihusu maeneo yafuatayo: serikali za mitaa taarifa 17, idara za fedha taarifa 11, ardhi taarifa 9, afya taarifa 6, idara ya elimu taarifa 6, taarifa nyingine ni idara za maji taarifa 3, sekta binafsi taarifa 3, polisi taarifa 3, maliasili 2, ujenzi 2, vyama vya ushirika 2. Aidha, katika idara za ustawi wa jamii, mahakama, kilimo, biashara, ulinzi, TASAF na mifugo pamoja na bima, taarifa moja moja. Katika mashtaka, katika kipindi hiki tulikuwa na kesi 4 zilizoamuliwa mahakamani, ambapo kati ya hizo TAKUKURU tumeshinda kesi 3 na kushindwa kesi 1. Ndugu wanahabari, katika idara ya uzuiaji rushwa, katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2021, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ilifanya chambuzi za mifumo 7 kuhusu viashiria vya rushwa ya ngono katika sekta ya elimu katika halmashauri zake 7 za mkoa wa Ruvuma. Aidha, tulifuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 10 na milioni 320. Miradi hii ni ujenzi wa vyumba 448 vya madarasa katika shule za sekondari wenye thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 960. Ujenzi wa vyumba 52 vya madarasa katika vituo shikizi kwa shule 19 za msingi wenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 40. Pamoja na ujenzi wa mabweni 4 katika shule za msingi zenye wanafunzi wa mahitaji maalum wenye thamani ya shilingi bilioni milioni 320. Lengo la ufuatiliaji huu lilikuwa ni kuhakikisha kuwa miradi inatekelezwa kwa wakati ikiwa na ubora unaolingana na thamani ya fedha iliyotolewa na serikali. Mapungufu yaliyobainika katika ukaguzi huu wa miradi ambayo yangeweza kusababisha mianya ya rushwa yameweza kufanyiwa kazi na kufanya vikao vya wadau wa miradi husika pamoja na kutoa elimu ya lengo la kuondoa mianya ya rushwa iliyopo na kuimarisha usimamizi wa miradi katika kusisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni za manunuzi ya umma ili kupata miradi iliyo bora yenye kukidhi thamani ya fedha, yani value for money. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki kwenye idara ya elimu kwa umma, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ilielimisha makundi mbalimbali ya jamii, lengo likiwa ni kuendelea kuwajengea uelewa wa madhara ya rushwa ili waweze kushiriki katika mapambano haya. Kupitia uelimishaji huo tumeweza kuwafikia wananchi kwa njia ya semina 44. Pia tuliimarisha klabu za wapinga rushwa 38 katika shule za msingi na sekondari. Tuliandaa makala 5, tulirusha kipindi kimoja cha redio kupitia Jogoo FM. Ndugu wanahabari, tuna utaratibu wa TAKUKURU inayotembea. TAKUKURU mkoa wa Ruvuma iliendelea na zoezi la kutembelea wananchi katika maeneo yao kwa lengo la kusikiliza kero za rushwa. Katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumefanikiwa kufanya mikutano 18 kupitia utaratibu wa TAKUKURU inayotembea na kupokea kero mbalimbali za rushwa na makosa mengine. Taarifa nyingi tulizozipokea hazikuhusiana na rushwa na tuliwasaidia waathirika kupata majibu kutoka kwenye mamlaka walizokuwa wanazilalamikia. Ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma tunathamini ushirikiano tunaopata kutoka kwa wananchi, kwani kwa sasa hivi wananchi wengi wamekuwa wakitupigia simu kupitia namba ya 113 na ile simu ya mkuu wa TAKUKURU mkoa kuelezea matatizo yanayowahusu, na wengine wamekuwa wakipiga simu hata kuomba ushauri wa kisheria pale ambapo hata wao wanaelewa kuwa matatizo yanayowakabili sio ya rushwa. Vile vile tuna ushirikiano mzuri wa wananchi, waandishi wa habari, na mmekuwa Hamtuangushi pindi tunapowahitaji, hata tunapohitaji huduma yenu. Aidha, tupo katika utekelezaji wa mpango wa ushirikiano kati ya TAKUKURU na Skauti, ambapo vijana wa Skauti wa mkoa wa Ruvuma watasaidia katika kuelimisha wanafunzi na vijana rika ya juu ya umuhimu wa ushiriki wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu wanahabari, matarajio yetu kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo. Katika kipindi cha miezi mitatu ijayo kuanzia mwezi Januari hadi Machi 2022, tumejipanga kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Lengo ni kuwawezesha wananchi kupata uelewa na kuweza kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa karibu na weledi wa hali ya juu. Mbili, tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo. Tatu, tutaendelea kufanya uchunguzi wa tuhuma za rushwa, kuwachukulia hatua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kutambua kuwa wana wajibu wa kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo wanayoishi na kuitolea taarifa pindi wanapobaini kasoro, iwe ni za ubora au hata wizi wa vifaa vya mradi. Wananchi wakiwa askari wa miradi hii, hakuna mtumishi wa umma atakayejaribu kuichezea miradi hii.